Hapa tu pembeni nina kama milioni 60. Hii pete moja ndio thamani ya vitasa vya Mwijaku. Hilo to magari kusoma sijui wala kuandika. Mganga Mungu mitishamba imani. Ukiona mtu kafanikiwa ujue mmoja akashuka. Hii saa inaenda na saa na moyo wa mtu. Yaani afya yako. Kama afya yako ina matatizo saa itembei. Nimenunua China dola 6,000. Dola 6,000 unajua bei gani? Milioni 32 hii hapa. Sijui kusoma China nyewe aliniuliza unashughulika na nini? Nikamwambia mimi mtu wa kubweka tu mitandaoni. Jamani, kama kawaida yangu, si unajua sinaga jambo dogo eh. Leo nimekuja kwenye chuo changu kile kile Lisa College cha mabinti wakali piskali wanaojifunza kusuka na mambo yote mengine unayoyajua wewe kwenye chuo chetu hichi. Kama unavyoona mabinti wako bize, sawa bwana. Na hapa hatuna jambo dogo. Kwa binti yoyote anaomaliza kusuka anajua kaondoka na ufundi, ujuzi, sawa bwana, analipiwa kila kitu, anapewa vifaa kaanze maisha. Ndio chuo chetu kilivyo. Na mbali ya hapo tarehe ngapi? Mkurugenzi uko wapi? Mkurugenzi msogea, kumbe upo. Mama, jamani, mama mbona leo kama umekasirika sana? Umewashinda watoto? Mama leo utaanza kuitwa hayo ukitoka.
Naona aibu sasa.
Acha mama, wewe ndo mwenye mji. Jamani, huyu ndo mkurugenzi wetu mwenye chuo cha Lisa College. Sawa bwana. Mbali ya hapo tuna mawili matatu mkurugenzi nao tumsikie. Kama ninavyokuambia hatunaga jambo dogo kama unavyoona warembo. Hawa warembo wamekuja hapa paka wanaondoka nao na ujuzi, nao wanaanza kuanza maisha yao, wanaolewa, nao wanawafundisha watu, wanawaleta watu. Na hapo kishaondoka na ujuzi tunatoa vifaa. Si ndio hivyo mama?
Ndio.
Tunampa mtu kwenda kuanza maisha. Hivi kweli mnapewa? Maana msimuogope bosi. Kweli mnapewa? Changamkeni basi. Kweli mnapewa? Kweli? Jamani, kama mnavyosikia wanafunzi wetu cha Lisa College, chuo cha kujifunza kusuka, makeup, mambo yote utakuta hapa, sawa? Mlete mwanao, mlete mjomba wako, mlete shangazi yako. Hiki chuo hakina mtoto wala mkubwa, hata mtu mzima. Njoo chukua ujuzi, brand nyingi zipo hapa, utazikuta hapa. Tuna kila aina slogan, kupaka makeup, kupaka kucha, kulamba maharusi, sijui kupamba nini, kupamba nini. Utajua vingine utavikuta humu humu. Mkurugenzi, hebu ambie kwanza una ofa gani kwa mwaka huu unaokuja?
Tarehe 8 mwezi wa 4 tunapokea muhula mpya. Huu muhula utakuwa wa hatari sana. Wanafunzi atakayejiunga kwenye huu muhula atakuwa na zawadi kedekede, ofa kedekede, punguzo la bei la ada. Kwa hiyo tunapenda kuwakaribisha wote, mikoa yote, jinsia zote, wa kiume, wa kike, waliomaliza darasa la 7, wenye elimu na wasiokuwa na elimu, waliomaliza degree.
Kama sisi.
Jamani, tunawakaribisha. Urembo ni fursa. Urembo sio kitu cha kuchezea sasa hivi. Mwanamke mwenye fani yake ndio mwanamke anayehitajika mjini. Wewe dada ambao umekaa nyumbani, tunakukaribisha, njoo upate mafunzo. Unapohitimu kwenye chuo chetu kajua vizuri, tunakutafutia ajira, pia tunakupatia vifaa vya kwenda kuanza navyo unapohitaji kufungua ofisi yako. Karibu sana. Kama unavyoweza kumuona kaka yetu ametoka mkoa wa Mbeya, amekuja hapa Lisa College, amekuja kupata mafunzo. Kwa hiyo tunakaribisha jinsia zote.
Mwamba. Okay.
Jinsia zote.
Oya, mwamba katoka Mbeya huko atufudenke.
Katoka Mbeya.
Oya, umeamua kupambana na kazi uongo mdogo wangu. Shomari mganga Mungu mitishamba imani.
Kabisa.
Oya. Sawa, msakaliziki achague eneo. Sawa, huyu hapa mpambanaji.
Kabisa.
Hebu unaambiaje vijana wenzio? Kwa jina unaitwa nani?
Kwa majina naitwa Samuel Alexander Mwinuka, natokea mkoa wa Mbeya.
Aya, hebu sikiza kwanza jina lilivyounganishwa. Kwa jina unaitwa nani? Emmanuel sio Kizanga Mwinuka sio. Bwana mimi sitaki mambo yako bwana. Hapo uko na influencer ujue. Ehe, kwa jina unaitwa nani?
Kwa majina naitwa Samuel Alexander Mwinuka, nimetokea mkoa wa Mbeya.
Sawa sawa.
Nimekuja Lisa College kujifunza kusuka. Nipo hapa na napenda kuwahamasisha vijana wenzangu wa kiume tusichague kazi.
Sawa sawa. Sawa sawa. Sawa sawa.
Kazi ya ususi inalipa sana kwa kipindi cha sasa. Kwa hiyo cha kuwashauri, ningependa wajitokeze kwa wingi kuja kujifunza, tupate ujuzi wa kutosha ili tuweze kuendelesha maisha yetu.
Sawa sawa. Jamani, mnamsikia kazi hiyo? Vijana kiume msichague kazi. Wewe hata ukiona namna gani mpango wako. Wengine mbona mko kwa Masinza tunakuoneni. Huyu yuko kwenye mpango wa kusuka Lisa College, chuo kikubwa kabisa. Kilichokuwepo wapi chuo chetu?
Kinyerezi.
Kinyerezi. Kinyerezi wapi?
Tabata Kinyerezi.
Tabata Kinyerezi mwisho wapi? Kinyerezi wapi?
Songa.
Naona hapa kuna wanadada wengi wazuri piskali ambao unaweza kukutana nao Masaki hawa. Hawa wenye ukakoma. Dada, habari yako? Huyu hapa naanza naye mrefu kama mtusi vile. Huko hata ndo msuko gani wewe? Msuko gani unamsuka dada?
Butterfly ya Notres.
Bwana huyu mtu huyu. Wewe una muda mrefu wewe. Wewe mwamba kabisa. Oya, mganga Mungu tu. Inaitwaje msuko?
Butterfly ya Notres.
Butterfly Net Circus. Oya, mimi nitaondoka mambo yenu hayo. Paulo. Mrembo, hebu tuambie mawili matatu, unatokea wapi?
Kwa majina naitwa Faiza Mustafa Rajabu,
Toa sauti kidogo, unatokea wapi?
Faiza Mustafa Rajabu, natokea Dodoma.
Faiza Mustafa Rajabu, unatokea Dodoma.
Ndiyo, nilijiunga
Ulijiunga, endelea, endelea, hamna.
nilijiunga.
Una muda mrefu uko chuo, lazima usahau vitu vingi.
Faiza Mustafa Rajabu.
Nimetokea Dodoma kuja kujiunga na chuo cha Lisa College ambacho nilikuta kulikuwa kuna vyuo vingi mikoa mingi, lakini nilikichagua hichi hapa kutokana na fursa zao, kwa sababu hostel bure, vitu vilivyopo hapa ni vya kipekee sana, ndio maana nikaamua kuachana na vyuo vyote. Nawakaribisha sana wa mikoani wapi, karibuni sana chuo chetu cha Lisa College, kipo Tabata Kinyerezi, Songas.
Jamani mnisikia hapa hosteli bure. Sawa jamani, hapa hosteli bure.
Sisi kila mwezi tunapokea wanafunzi wapya. Kila mwezi tunapokea wanafunzi wapya na kila mwezi tunakuwa na hitimisho la wanafunzi ambao wanamaliza. Madarasa yetu yanaenda kwa miezi 3 mpaka miezi 4. Inategemea na kozi ambayo mwanafunzi anasomea. Kwa mfano tunapokuja kwenye kozi ya ususi na urembo kama hii kozi, hii ni kozi ambayo inachukua miezi 3 tu mwanafunzi anakuwa ameshajua. Kwa mfano kama unavyoweza kuona hizi nywele ambazo zimesukwa na huyu kaka yetu ambaye ametoka Mbeya, ana muda wa mwezi mmoja. Kwa hiyo ina maana hili ni darasa ambalo lina mwezi huu, hata mwezi haujatimia. Kwa hiyo ina maana ungekuwa umeshatimia mwezi, ungekuwa ushaama darasa, ushaingia kwenye darasa lingine. Tunapenda kuwakaribisha watu wote waje wajifunze. Tunatoa kozi za ususi, tunatoa kozi za makeup aina zote, tunatoa kozi za utengenezaji wa kucha, tunatoa kozi za upishi wa keki, massage, facial, uchoraji wa aina na mapambo aina mbalimbali, mapambo ya ukumbi, kumbi za sherehe, magari na kadhalika. Karibu sana sana Lisa College. Vile vile tunatoa kozi za ushonaji, kushona nguo aina zote za kike na za kiume, kudesign nguo aina zote, kudesign suti, mashela na kadhalika.
Lakini nikabahatika kukiona chuo cha Lisa ambacho wanafundisha vizuri, wako vizuri sana. Kwa hiyo cha kuwashauri vijana wenzangu, karibuni sana wote. Hapa tupo kwenye darasa la pili ambalo wanajifunza mambo ya yebo na mitindo mingine. Tulikuwa tuna darasa la kwanza pia ambalo walikuwa wanajifunza kuanzia nywele ya mkono na nywele ambazo za kawaida sana ambazo mtu anakuwa anaanza. Kwa mfano kule kuna wengine walikuwa hawajui kushika nywele kabisa, lakini ukifika Lisa College lazima utajua tu. Yaani lazima ujue. Chuo chetu kina kauli mbiu ya kusema kwamba ukifika hapa huwezi kutoka mtupu, lazima uwe unajua. Kwa hiyo kule chini tulikuwa tuna ambao wanajifunza kusuka nywele za mkono, tukafika hapa wanajifunza kusuka nywele za yebo na kuendelea. Kwa hiyo cha kuwashauri vijana wenzangu, karibuni sana Lisa College, na mimi pia ni rais au president wa hiki chuo.
Unapofika kwenye hili darasa basi utajifunza nywele ambazo hukuweza kujifunza mwezi wa kwanza. Darasa hili utajifunza yebo yebo, mikato tofauti tofauti kama unavyoweza kuona huyu ni mwanafunzi wetu, hii ni kazi yake. Vile vile tutajifunza mikato tofauti tofauti kama unavyoweza kuona huu ni mkato wa kopa.
Huo mkato gani tajiri?
Ni mkato wa love, Valentine, kopa.
Love. Aya. Oya, mwenye mji wake angalia mtoto alipopendeza.
Malavidavi.
Madavidavi, na mwingine.
Ndio. Ni nywele nyingi ambazo utajifunza kama stitch, kama invisible, unaweza kuona pale wanasuka invisible, mikato tofauti tofauti ya nywele ili ukitoka hapa uko vizuri hata ukienda kufanya kazi.
Huu ndo mkato gani? Maana mkato na mambo mengi huo.
Tuelezee ni mkato gani umesuka kwa leo?
Mtindo mpya.
Mtindo mpya.
Nimeubuni mwenyewe.
Umeubuni mwenyewe. Toa sauti ndo vizuri. Ndio maana chuo huu umeubuni mwenyewe.
Mm.
Okay, ambao upe jina.
Nitauchagulia jina mwenyewe.
Kama mnavyoona bado tuko kwenye chuo chetu hiki, tuko darasa la 6, hiki chumba cha makeup Lisa College. Tuna madarasa mengi, sawa bwana. Na kama mnavyoona hosteli bure, sijui nini, kila kitu, njoo hapo upate utaratibu. Hapa tuko sehemu ya makeup. Ndio maana kwambia kichuo kina vitu vingi, udereva, sijui fundi matofali, sijui makeup, kupamba maharusi, kuchora piko, kukata keki, sijui kumjua mtu tabia yake, sijui kuachika, unakuja kujifunza hapa hapa. Ndio Lisa College pekee iliyobarikiwa kwa vitu vyote.
Hatufundishi kuachika. Sisi hatufundishi kuachika, Doto.
Kumbe upo mkurugenzi. Kumbe upo mkurugenzi. Hiki ndio upande gani?
Sisi tunafundisha kutunza ndoa.
Kutunza ndoa.
Ndoa inatunzwa ukiwa mjasiriamali. Mzee akija na shilingi 5,000 na shilingi 15,000 ndoa mnaitunza kabisa.
Kweli? Jamani, unasikia mambo ya Lisa College? Kumbe hapa
Sio kukaa nyumbani, baba nataka hiki, nataka hiki, nataka hiki, mwanaume atakuchoka. Lakini ukiwa unafanya kazi unaingiza shilingi 3,000, mwanaume shilingi 10,000, mnaweka mezani, mnachanga, maisha yanafanya nini? Yanasonga.
yanasonga mbele.
Kwa hiyo tunawakaribisha sana. Hili ni darasa la makeup kama unavyoweza kuona wanafunzi wetu wapo kwenye mazoezi ya makeup, wapo kwenye stage ya kuchora wanja. Unaweza ukajionea. Ndio kwanza wameanza.
Dada, hebu naomba nikuulize maswali mawili matatu kama wewe unavyompendezesha huyu. Hapo.